First introduce yourself.
Yeah.
Jina zako za kitambulisho kwanza uambie watu. Ameniambia lakini nimesahau. As in ni ngumu.
Actually, my sasa inaitwa Ithagu Kibucho.
Mumesikia?
But now this Ithagu is Desagu.
Idagu Kibicho. Oh, the sagu.
It's like for somebody who cannot pronounce, like
Yeah.
Oh, that's where Desagu comes from.
Sagu.
like it's Sagu, Ithagu, Sagu. So in Swahili.
So what does Desagu mean?
Desagu is my dad name. It's just a way nilitengeneza how you can pronounce.
Oh, yeah.
Alafu ikakuwa very unique. Alafu unajua kuwa secretary general for campaign purposes, your
The sagu.
Yeah.
name have to be unique.
Absolutely. And you need to tell us, how did the team Mafisi thing, chairman, ilianzaje?
Ah, wacha kwanza, thank you so much for hosting. This is as hot it can get be. Having come from the conference, I'm leading from the front.
Oh my God.
I think the boy child wanaona what is going on.
Oh my God.
So, I happen to live there. So unaona ni ya KU, alafu Thika Road you have all these campuses and all this and sijui ni club nini. So there is always a juggle between sisi kama students, nikuwa back then sasa nilikuwa student, alafu na hawa sponsor tena wako hiyo area. So you see this happen to happen a lot. So I happen to be just that person mwenye ata come out and talk about them. Nikaona whatever is going on there is not fair to us kama boy child. Ndio tukatoka tukasema, man, we need dialogue. Actually, we almost end a handshake at the conference na masponsor.
Ah.
Do you feel the boy child ananyanyaswa na masponsori?
Ai, sana sana sana. Ikifika ni choices. Hey, sponsor wako ni kama added advantage. Wanakuja wakienda kwa soko, wanachagua, ni kama mtu ameenda soko anachagua maembe ile imeiva nini, wewe unaingia soko jioni.
Yeah. And on that note, I just have to ask, life spot yetu topic ilikuwanga, is there a timeline how quick one should move from a relationship? Eh? And venye unaongea juu ya boy child na sponsor hapo. Mademu tokanga kwa boy child wanaenda kwa sponsor sababu huko kuna wanaamini kuna greener pastures.
Yes,
Inakuanga very fast ama mnapatanga nyinyi wote mko bado mko pamoja, boy child yuko na sponsor yuko, mnapelekwa hivi na girl child.
Mna share.
Siku hizi ni cost sharing I think for most part of it.
Yeah.
But hapo pa kufika ku move on, I think ina depend na someone.
Uh-huh.
But sisi kama team mafisi, you know we are the largest stock producer wa hiki watu wanaitwa frogs. Au umesema before you get your real prince, you have to kiss many frogs. So hapo kwa kuprovide hiyo stock. So we pray mtu asi move on haraka. Pitia hii kikundi yangu ya hawa tunatetea so that you get your real prince.
Oh my God.
Unajua unaweza enda direct ume move on, you find another frog. So try to utilize stock.
Yeah.
Usikiwe juu vijana huko vitu.
Yaani team Mafisi ndio ma frogs.
Ndio wana producing ile kubwa sana.
Awesome. So let's go back to talking about your journey in comedy.
Okay.
You're currently a very successful comedian. We're very proud of you.
Thank you.
And then also you've taken the online space by storm. Let's talk about that.
Oh, so what happened? First nilikuwa nafanyanga hii stand up ya kawaida, but I used to love acting. So unajua ukifanya stand up it's like you're losing a certain part. Alafu once you do stand up so much, it's very hard watu wa kutake for acting for tuseme normal TV. So alafu I used to have this small body. So nikienda audition, I never used to qualify. But nikifanya stand up, I happened to get a job ya behind the scene. Unaona kuwork behind the scene, ku script comedy. I worked at Nation for some times. So when I got out of that job sasa, nikaona sasa siwezi enda audition, siwezi fanya nini. That's when nikaona when I'm going online, unajua pale hakuna audition. Zuckerberg anakwambia weka kitu Facebook ama YouTube.
Yeah.
Watu watakuwa majaji, watakwambia, ai kijana comedy si yako nini. So that's how when I got out nikaamua me I take that space juu inanipea chance ya kuact and doing comedy at the same time. Alafu sasa from there.
I saw one video you ulifichwa kwa bathtub. The people you work with, are they like a permanent team, or do you cast when you're doing a video? Do you look for a character that fits the theme of that video? What happens?
Actually, I look for a character that fits the theme ya Kenya tunafanya. Alafu the character must give, I think, a life different from me. So mimi ni boy wa hood na haswa ama bachelor, mimi ni secretary general. So sometimes we try to look for kama ni mrembo, akuwe ni slay queen ama ametoka the rich side so that kuwe na hiyo crush ya character. So it cast based on the cast venye iko, yani kulingana na hiyo skit venye iko.
Yeah.
According to the script. So unajua sasa umesema Facebook, YouTube. Unajua kitambo hakuwa na hiyo, kulikuwa na hizo challenges za it's either you're doing TV or you're not acting at all. So what are the challenges you face ukirelease your video Facebook, ukirelease YouTube? What are the challenges?
Oh, the challenges first ya kwanza una get ni ati hapa si kama TV, si must mtu aone. Actually within the first 10 seconds mtu anakuwa ameamua ni kama unamwastia bundles ama this is actually something worth watching.
No, it's true.
So hiyo ndio inakuwa actually the even in our skit the first 10 20 seconds as juu pale msee actually somebody is in a mat going home, kuna earphones anapitia, akiona unamwastia bundles you wouldn't watch. So challenge kubwa inakuwa how can we create Content yenye within the first few seconds iko so engaging, we might force you even to watch for 5 minutes.
Yeah.
Hiyo ndio inakuanga the first challenge. The second challenge is internet inalipuka. Mmeenda hivi story za kama hiyo ya harusi ya hiyo ilikuwa Akothee ametokea huku, so maybe your topic ilikuwa inahusu hii harusi, mtu mwingine naye anatokea huku, sijui stage alifanya nini.
Anaharibu.
So everything, alafu politics actually take the internet so much in Kenya.
Yeah.
Kukitokea nini, mlikuwa umetoa video very awesome about sijui January nini, kunatokea handshake, everybody forgets whatever you are doing.
It's true, yeah.
So having to juggle with all those topics za online, hiyo ni another thing.
Yeah, it's true.
The other part I think ni hiyo tu consistency that you have to keep.
Yeah.
Mtu anakaa hata anasahau, you must keep ukijikumbusha. It's not, alafu mtu hawezi book ati aseme ati Desagu upload this time and this time.
Reminding them,
So unaona ku have kuwa keep tu hivyo.
And most comedians on social media started using their phones. Wanatumia tu simu. Wewe ulianza hapo pia?
Yes, tulianza actually the way we started, the way tulianzanga, I used to kuwa so much in the house, so I happen to have this cousin mwenye anafanya film in campus sana. So actually I was just his, inaitangwa nini mnapewa kama homework, practicals. He used to do practicals with me, with the phone and camera nini, anakuja venye wamepewa projects. So we started, mimi napeana witness, sijui watu wa nduthi waligongana, sijui we started like imitating. When I used to work behind the scene, I used to see people have a lot of hizi kupeana conference. Hii kupeana inaitwa nini, eyewitness, kitu imetokea sijui
Eyewitness.
Yeah.
askari nini. So that's how we started with phone tu kawaida. Actually we started so much on Facebook. YouTube was like hatukuwa na hard disk, unajua ikusota, so it was our hard disk ya kuweka hizo content, but we mainly started on Facebook na hizo videos za phone.
Okay, actually, you've touched on it a little bit.
Interesting.
So you specialize in situational comedy, which is you get your content from real life situations.
Yeah. Ni real life situation.
Take me through that. Unakaa tu hivi unaangalia wase unasema, this is my next script. How do you do it? How do you sit or what inspires? Just give us an idea.
I think kwanza kenye inspire ni moments. Tuseme kama sasa ni time ya Valentine, una expect actually even now having grown at least my channels, I have that following na nini, watu wana expect Desagu lazima atoe kitu ya Valentine. So that's where it all begins. So how you going, many people will do, hata wenye a lot of people will do something about Valentine. How is Desagu going? Kwanza tunafikirianga about my character, who I am. Unajua kuna that now Desagu. Desagu ni nani? Ni boy wa hood, Mwihoko. What challenges anapitia? How do those challenges zina relate na whatever is going on? Is it Valentine? Is it maybe the topic is about corruption? How does my nini kama boy wa hood, how do I relate with those? So it begins with me as a character and how I match with whatever is happening ama whatever inaendelea. So nikishajua venye boy wa hood ana relate na hii story, then I represent. No wonder mimi siwezi kuwa sponsor, because mimi from my side, mimi niko tu hii side ingine. So sitakuja if I need a sponsor, the sponsor now will have to come in. That's how it happens.
Amazing. And
Alafu is vlogging actually. What we do, as much as people see it as comedy, is vlogging. People are following a life.
Yeah.
Yeah.
Watu wanafollow ile Desagu leo sijui job amefutwa, kesho sijui dem fulani amempe bola ameshikishwa, mara ameachiliwa. Like it's normal.
Umeingizwa kwa bathtub, ulienda kwa mtoto wa Sonko akakuweka kwa bathtub.
Umeenda kwa mtoto wa Sonko, babake amekukutulia. We are trying to give a true life. So mpaka wewe ukifuata is vlogging with comedy.
True life. Yeah.
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Awesome.
interesting.
That's amazing. And we normally have a section where we play a couple of games. So right about now, game spots.